Jumatatu nyingine nzuri tukiwa tunaianza wiki, karibu kwenye News Basement. Lakini sio tu tunaianza wiki, lakini pia tunauanza mwezi Machi rasmi kabisa, leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa tatu. Karibu sana kwenye mwezi wa tatu, mwezi ambao tunamsherekea mwanamke, na sisi kama Clouds Media tuna malkia wa nguvu ambao lazima tuwasherekee hapa, malkia wote wa nguvu. Mimi mwenyewe najijua kabisa kwamba ni malkia wa nguvu kwa sababu pia ni mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo karibu sana kwenye mwezi huu ambao tunamsherekea mwanamke, na karibu sana katika News Basement kwa siku ya leo. Sijajua weekend yako ilikuwaje. Kwangu mimi weekend yangu ilikuwa poa sana sana. Unaweza ukaniambia pia kwa upande wako weekend yako ilikuwaje kwenye comment hapo chini. Nataka tukapate story mbili tatu kutoka katika News Basement siku ya leo, na story ya kwanza tutakayoanza nayo siku ya leo ni binti ambaye ameponea kichapo kikali baada ya kukutana na matapeli wa mtandaoni. Ilikuwaje? We will be right back. Welcome back kwenye News Basement siku ya leo, na sasa hivi ninataka tukapitie story mbili tatu, lakini kwanza nikuulize, je, umesha subscribe katika YouTube channel yetu? Kama bado unaweza ukafanya hivyo sasa hivi na ukawa ni moja kati ya wanafamilia katika familia kubwa hii ya Clouds Media. Tunaenda kwenye story ambazo nimeziandaa kwa siku ya leo, na story ya kwanza kabisa tunaanzia huko Katavi kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambapo binti anayefahamika kwa jina la Maria John mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Katavi huko Mkumbo, basi amejikuta akiingia matatani na kunusurika kupata kipigo baada ya kutumiwa na matapeli wanaoingiza fedha kwa mtoa huduma wa M-Pesa bila yeye mwenyewe kujua. Matapeli hao walimpigia simu binti huyo na kumweleza kwamba amekosea kutuma pesa, hivyo aende kwa mtu wa M-Pesa yoyote yule ili amrejeshee, huku akimtaka asikate simu na wao ndio watakaokuwa wanampa maelekezo ya kumwambia mtoa huduma. Hii imetokea leo kabisa mapema, ambapo binti huyu mdogo kabisa ameponea kichapo kwa sababu ametumiwa na matapeli kwa namna moja ama nyingine. Tunawafahamu matapeli wa mtandao na tumekuwa tukisikia, lakini pia tumekuwa tukipokea message mbalimbali pia kutoka kwa jeshi la polisi likituasa kabisa kwamba zile message unazopokea kwamba oh, nitumie kwa namba hii au fanya hivi na hivi, basi usio unazisikiliza. Lakini sasa hivi matapeli wameendelea zaidi na wanaweza kukutumia kwa namna yoyote ile. Nimeshaona watu wengi sana ambao wamekutana matapeli. Tapeli anakuambia tuna biashara 1 2 3, hebu jaribu kutuma hela hii hapo sasa hivi ili tukamilishe dili, na mtu ukifanya hivyo basi unakuwa tayari umeshapigwa. Kwa hiyo kuwa makini sana kwa sababu ya scenario kama hizi. Sasa binti huyu leo huyu imemkuta kwa sababu walimpigia simu na wakamwambia kwamba tunatamani tumetuma pesa kimakosa na tunataka zirudishwe pesa zile. Kwa hiyo aende kwa mtoa huduma na watakuwa wanampa maelekezo, lakini asikate simu. Kwenda kwa mtoa huduma, kumbe maelekezo anayompa ni ya kumuibia mtoa huduma ya M-Pesa. Imekuwa ni tukio ambalo kwa namna moja ama nyingine limesikitisha, lakini pia sio zuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini nimekuambia habari hii? Nimekuambia ili uhakikishe unakuwa makini. Kuwa makini sana kwa sababu you never know mtu anayekupigia anakuambia kitu nia yake ni nini. Kwa sababu hao matapeli hawakuwepo, lakini yule binti leo ilikuwa achezee kichapo kimoja matata sana. Pole sana kwake kwa namna moja ama nyingine. Sawa, tunaenda kwenye habari nyingine na tunaendelea kucheza hapa East Africa. Tunaelekea mpaka kule Kenya ambapo polisi nchini Kenya wanamshikilia mkazi wa Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, Night Akothi Otieno mwenye miaka 23 kwa tuhuma za kumchinja mwanae watatu kwa kosa la kukataa kunyonya. Mtoto huyo alifariki baada ya kichwa chake kutenganishwa na kiwiliwili. Majirani walipofika walikuta kichwa na kiwiliwili vikiwa kwenye dimbwi la damu, huku mama huyo akikiri kuwa kweli amemuua mtoto kwa kukataa kunyonya. Mwanamke huyo anashikiliwa na polisi katika kituo cha polisi cha Ndhiwa kwa uchunguzi zaidi, ikiwemo kujua kama ana matatizo ya kiakili, na mwili wa mtoto umehifadhiwa mochwari Manyatta Kabodo. Imekuwa ni habari ambayo imenisikitisha pia kwa siku ya leo, lakini nimefurahi kwamba uchunguzi unaoendelea pia ni kuangalia afya yake ya akili, kwa sababu kwa mtu wa kawaida tunavyojua, kati ya mtu mwenye mapenzi halisi sana na mtoto ni mama. Kwa hiyo sio rahisi kwa mama kuwa na hasira na kumdhuru mtoto kwa kiwango kikubwa namna hii, lakini huyo amepata hasira kwa sababu tu mtoto amekataa kunyonya na kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo nilikuwa ninafurahia hatua ambayo imechukuliwa na jeshi la polisi la kuchunguza kwanza akili yake, lakini sio akili tu, lakini ninaamini wataangalia na mambo mbalimbali ambayo yanamzunguka. Pengine kuna stress, pengine kuna mambo ambayo anapitia ambayo ni magumu, kwa sababu tumeona wanawake wengi ambao pia wanapiga watoto kutokana tu na makosa ya baba zao, kwamba baba amemuuzi, mume wake amemuuzi. Kwa hiyo wapi atamalizia hasira zake? Anamalizia Kwa mtoto wake. Hizi zinatokea kwenye familia na kwenye jamii yetu kawaida, sio kwa nchi ya jirani tu, lakini hata hapa nyumbani Tanzania. Nilishawahi kusikia habari ya mama ambaye alipiga mwanae kwa sababu tu ya kosa ambalo amelifanya mume wake. Kwa hiyo ninafurahi kwamba wanaendelea na uchunguzi na polisi wanaendelea na uchunguzi, na bila shaka tutapata kujua kama kweli mwanamke huyu yuko sawa kiakili au hayuko sawa. Nataka tukapate break kwa ufupi, na tutakaporudi, moja ya story ambayo utaisikia tena siku ya leo ni kuhusu bibi harusi ambaye alifariki siku 10 tu baada ya harusi yake. Tutarudi tena. Welcome back kwenye News Basement kwa siku ya leo, na sasa hivi tunaenda mbele mbele zaidi ambapo tunavuka boda na nataka tuelekee mpaka kule Brazil. Lakini kabla sijakwambia habari hii kutoka huko Brazil, natamani nikukumbushe, je, tayari umesha subscribe? Lakini pia kama bado unaweza ukafanya hivyo, na unaweza pia kumshirikisha mwingine na mwingine ili tuongeze familia yetu kuwa kubwa zaidi. Tunaelekea Brazil ambapo huku tumepata habari pia ambayo inasikitisha, ambapo bibi harusi amefariki siku 10 tu baada ya harusi yake. Jina lake anaitwa Adalele Ribas na aligunduliwa kuwa na saratani adimu ambayo huathiri mifupa na tishu laini zinayozunguka mifupa. Bibi harusi huyo mwenye umri wa miaka 26 alikuwa akipambana na saratani nadra tangu Mei 2018 wakati alipogunduliwa mara ya kwanza, lakini licha ya matibabu hakuweza kushinda ugonjwa huo. Akiwa anapita mitandaoni alikutana na Ruani Pablo wa miaka 28 na mwaka jana tu wawili hawa wakawa wapenzi. Na walipokuwa wapenzi, Ruani alikuwa akijua kabisa tatizo la binti huyu na alikuwa tayari kumuoa. Ndoa yao ilikuwa ifanyike mapema zaidi, lakini mwanzo corona iliwazuia. Lakini mwezi huu wa pili ambao tumeumaliza, ambao ulikuwa ni mwezi wa mapenzi, basi binti huyu akagundua kwamba hali yake ilikuwa ni mbaya sana na amebakiza siku chache za kuishi. Na kwa sababu hiyo aliamua kufunga ndoa ili kumaliza siku zake za mwisho wa maisha yake akiwa na furaha, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kuaga familia yake pamoja na marafiki zake. Na baada ya kufunga tu ndoa yake, siku 10 baadaye bibi harusi huyu alifariki. Imekuwa ni habari ambayo imenisikitisha kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna kitu ambacho nimejifunza hapa cha tofauti ambacho natamani kushare na wewe. Hakikisha kila siku unajaribu kufanya vitu kama hautaka ufanye tena. Hatujui kesho, hakuna anayejua kesho. Unaweza sasa hivi ukawa kwenye daladala ikapata ajali, hatujui nini kitatokea. Chochote kinaweza kukutokea mahali popote pale. Unaweza ukatembea ukaanguka ghafla na hatujui kumbe una tatizo. Hatuwezi kujua nini ambacho kitatokea katika kesho yetu. Hivyo ishi leo kama hautaishi kesho. Ishi kwa furaha. Hakikisha vile vitu ambavyo vitakupa furaha ndivyo unavyovipa priority au kipaumbele zaidi. Nini ambacho kinakupa furaha kwenye maisha yako? Kifanye hicho. Kipe kipaumbele, alafu utaona matokeo mazuri. Nataka tukamalizie na story nyingine hapa kutoka nje ambapo hii pia imekuwa ni habari ambayo imeshangaza kidogo kwenye mitandao ya kijamii na ni kati ya habari ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Twitter, ambapo binti huyu aliishare habari hii ya mwanaume ambaye alimdai pesa za dina walizokula baada ya binti huyu kumkataa. Binti huyu anaitwa Alex, na Alex pamoja na mwanaume huyu walitoka mara tatu tofauti kwenda dina. Mwanaume huyu jina lake halijagundulika kwa sababu Alex hajamtaja jina lake. Mwanaume huyu alijua kwamba atakapomwambia Alex kuwa anampenda baada ya kumtoa dina karibu mara tatu tofauti, basi angekubali na wangeingia kwenye mahusiano. Kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Binti huyu alipoambiwa anapendwa na kijana huyu alimkataa. Ndipo mwanamume huyu alipomuomba Alex kurudisha paundi 35 sawa na shilingi 113,083 ambapo alizitumia wakati wakiwa wanakula dina kwa kulipia chakula pamoja na vinywaji alivyotumia binti huyu. Alipomuomba alituma kwa njia ya message. Kama unavyoona kuna screenshot hapo ambayo inatembea ya message ambazo Alex alitumiwa na mwanaume huyu. Sasa imekuwa ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine pia imenishangaza, lakini imenichekesha. Alafu nikarudi kwa huku kinyumbani nyumbani kwa wanaume ambao huwa wanawatumia wanawake hela kwa ajili ya nauli za kuja na mwanamke anasema siji na vitu kama hivyo. Na nikatamani kuuliza kwa wanaume labda na kwa wanawake pia, je, ni sawa kudai fedha au kudai kitu chochote ambacho unamhudumia mpenzi wako au rafiki yako wakati unatarajia zaidi ya pale na haikuwa vile, labda mkaachana? Kwa mfano kwenye tukio kama hili, je, ni sawa hichi ambacho mwanaume huyu anakifanya sasa hivi? Kwa sababu watu kwenye mitandao ya kijamii kila mtu amejaribu kutoa maoni yake na kusema kile ambacho anaona kinafaa. Kuna ambao wamesema kwamba Sio sawa. Kuna ambao wamemuuliza binti huyu kama alishawahi yeye kuofa kulipia baadhi ya vinywaji na vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wakivitumia. Na binti huyu alisema siku moja alijaribu kuofa kwamba mimi leo nitalipia dina, lakini mwanaume huyu alikataa. Na ndipo sasa hivi anadai karibu 113,000, hela nyingi kabisa ambazo anataka arudishiwe, paundi 35. Wewe mawazo yako ni yapi ambayo unayo? Lakini tumeshawahi kusikia pia wanaume ambao anakuwa na mwanamke anamnunulia zawadi, anamnunulia simu, lakini watakapoachana au mawasiliano yasipokaa vizuri anadai vitu vyake. Wewe hii pia una mawazo gani? Unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo chini. Tunaenda kwenye break kwa ufupi, tukirudi kuna habari kutoka Yanga. Ni habari gani? We will be right back.
Asante mara 21.
Sana tu. Welcome back kwenye News Basement na tumekuja kwa ajili ya habari za sport kwa siku ya leo. Na siku ya leo kulikuwepo na Yanga waliitisha mkutano wa waandishi na mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla leo alikuwa na jambo la kuongea na waandishi wa habari, na hii ni baada ya Yanga kuwa na matokeo ya kusuasua. Nini ambacho amesema? Nataka tukamsikilize hapa.
Tuliona kwamba ni jambo jema na ninyi mshiriki. Kwa nini mmeshiriki? Kwa sababu tungetaka taarifa hii wafikie wanayanga wengine wajue kitu gani kinachoendelea hapa. Kwa hiyo pamoja na mipango yetu kupitia klabu na kamati ya ujenzi, tuna maeneo mawili yanayohusiana na ujenzi. Moja ni hapa tulipo makao makuu ya klabu, na eneo la pili ni kule Kigamboni. Sasa tumeanza na hili la kwanza la leo kuhusiana na hapa Jangwani. Kwa nini tumeanzia hapa? Tumeanzia hapa kwa sababu moja ya gharama kubwa za kuendesha klabu ni kuweka timu kambini.
Sawa, umetoka kumsikia Mshindo Msolla akizungumza, na ninaamini kwa wale wanayanga kuna vitu ambavyo watakuwa wamepata au wamepata kufahamu zaidi kutokana na hichi ambacho amekizungumza siku hii ya leo. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nami kwenye show nzima ya News Basement kwa siku ya leo kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapofikia tamati. Na nikiwa namaliza natamani nikuulize ni nani malkia wako wa nguvu, kwa sababu kila mtu huwa na malkia wake wa nguvu. Kisanga, malkia wako wa nguvu nani? Mama Kisanga. Sawa sawa. Mimi pia malkia wangu wa nguvu pia ni mama yangu mpenzi, nampenda sana. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nami na unaweza ukaniambia nani malkia wako wa nguvu. Ninaitwa Upendo Shekaoneka. Shukrani sana kwa timu nzima iliyofanya production kwa siku ya leo, akiwemo Kisanga nyuma ya kamera. Tukutane kesho.